Pale unafundisha, nafundisha, nafundisha. Dada mmoja alitoka sijui Iringa sijui wapi, alikaa na mwenzake, alimgusa, anasema wewe, anamwambia dada, wewe dada, wewe dada, mwenzako leo nimepona ukimwi, hamjui amfahamu. Ibada ilivyoisha yule dada alifuata akaniambia, yule dada, kuna dada nilikaa naye pale, sijui ni mgeni jamani. Ibada ikawa inaendelea, aliniambia, akanigusa, akaniambia mimi leo nimepona ukimwi, mimi sio mwenye ukimwi. Amejifahamu neno linapoendelea kwamba yeye sio mwenye ukimwi. Haleluya. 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 Amejifahamu. Baada ya kujifahamu, hajajitangazia alivyo, ameamua kuishi alivyo. Ndio raha ya kujifahamu. Ukijifahamu wewe ni tajiri, hata maisha yako yanahama kutoka hali ya umaskini mpaka utajiri. Kuna clip nimeona inatembea mtandaoni. Kuna mtoto mmoja hapo hata viatu na hisi hajavaa yule. Kachafu kachafu. Songwe huko Mbeya, anauza mayai. Anauzia mayai madereva wa malori. Alipita kwenye lori moja, anasema yai. Dereva anasema unauza shilingi ngapi? Anasema 500. Akasema mimi sina hela dereva. Lakini mimi nataka yai, sina hela, nipe. Akasema kweli bro huna hela wewe? Akasema yeye sina hela. Nikupe. Akasema bure, anamuuliza. Akasema yeye bure, mimi sina hela. Akasema sawa, hamna shida. Akachukua yai akampa. Yule dereva akamuuliza mayai ni ya nani? Akasema ya kwangu. Ni ya kwako wewe, ni mtaji wako wewe. Angalia roho ya kitajiri ilivyo. Kachafu, kanaonyesha kabisa kana mazingira magumu. Akachukua na mtoto yai akampatia bure. Hapo ajali anaendelea. Lakini ni kama maskini, yaani ukimwangalia kabisa unajua huyu anatoka katika familia maskini kupita kawaida. Kwa hiyo ukifahamu kuhusu wewe, automatically unajiseti kuishi kama ulivyo. Haijalishi kuna mipaka inakuzuia.